Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Wema Sepetu pamoja na Romy Jons.
Yep. Ala J the DJ.
Comment za Romy Jons ni za hatari sana. Eh? Romy Jones bwana, hizi comment anaandikiwaga alafu herufi kubwa kubwa tu.
Waga tu ni anapitaga yeye mwenyewe anaandika afa anapita kushoto hivi.
Hivi hivi jamaa simu yake haina herufi ndogo.
Anazo sana yeye shaga anabadilisha tu pale, anasema ni mimi ni mwendo nataka niwe tofauti na wengine.
Hajawahi kuandika herufi ndogo.
Kwa comment ndio maana kuna kipindi fulani aliandika kwamba hivi siku nikifa na mimi mtakuwa mnakumbuka zile comment zangu. Mtanikumbuka kwa kipi hasa?
Kwa hiyo jamaa anajua mimi pia kwenye comment section nina jina langu.
Waga niko vizuri. Yaani yaga afu sika. Yaani comment zile, yani sasa hata notifications za wasanii wote ili kinya tukuta kashakuwa hata wa kwanza pale. Tinyi katulia. Haya tumekuelewa mama. Alafu anapita zake hivi. Kwani umeshakula? Yaani anapita hivi. Yaani mtu fulani ambaye hana noma sana, yuko fresh sana.
Alafu comment fupi fupi.
Huyo Romy Jons wanamuelewa sana na watu. Inaonekana ni mshikaji ambaye hana beef pia na sija kusikia mshikaji ana beef sina nani, na beef na nani? Sidhani. Sema tu labda watu wengine kwa mfano hata wakina Alikiba wanashindwa kuwa naye kwa sababu unajua ndugu yake na Mondi.
Kwa sababu sasa hivi msemo wako kwamba sasa hivi sio wasanii tu wenye mabifu, ma DJ, ma photographer Lukamba sijui na photographer wa Harmonize, madensa, kuna Mose Iyobo Lakusa, yani
Wewe ana beef yani. Yaani asili ni mabifu, yani mabifu juu ya mabifu. Harmonize na Rayvanny, yani wote ni mabifu. Ibra na Rayvanny, Baba Levo na wote, Konde Gang wote. H Baba na WCB nzima, yani wote.
So Wema Sepetu hapa ameposti bwana picha ambayo tumetoka kukuletea ambayo inaonyesha duniani ulivyokuwa unaishi maisha mazuri, lakini mwisho wa siku lazima utaingia kabrini kwenye udongo. So Wema Sepetu tu akaja akaandika Ijumaa Karim baada ya kuposti hizo picha. Romy Jons akaja hapa akacomment kwa kusema wacha hasira. Okay?
Acha hasira zako.
Sasa hapo hasira ziko wapi?
Kwa maana yake kupost anatukumbusha
Au Romy Jons afikiria huyu mdada atakuwa amechanganywa huko na mtu akaamua kuja tunapita tutakufa tu, unajua ndo kauli za wengi sasa hivi.
kufa. Leo unajifanya na nini? Lakini Wema kaandika kitu cha maana sana. Yaani unajua mtu anakuwa anahofia. Yaani unajua mtu anayekukumbusha, kwa sababu kila mtu apite kwenye page ukuta tu ni umbea tu wa kawaida, hamna mtu anayekukumbushia kitu fulani, usihofu kitu fulani. Yaani wewe ni burudani tu, yani kila kitu ni mseleleko. Lazima atokee mmoja atukumbushe, jamani kuna kesho, jamani kuna hii na hii, lazima tuishi hivi, tuache hizi tufanye hiki. Hicho ni kitu kizuri sana kwamba tusijisahau, tukaishi maisha ya mseleleko, tukaishi kila kitu kiko sawa kabisa kwa upande wetu, lakini kumbe ipo siku mauti yanatukuta, alafu hatujaandaa njia, hatujajiandaa vizuri.
Na pale ndo nakuwa mwisho wa yote.
Mwisho alafu ndo mwisho wa yote. Jiulize sasa hapo utakuwa wapi, kwa sababu ukienda kupewa hukumu hiyo, naambiwa kuna hukumu, alafu na ukawa ni miongoni mwa watu ambao wanaenda kuhukumiwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna ndugu yangu ananiambia kwamba alikuwa ananiambia sana, ananiambia mdogo wangu sali, kwa sababu tunavyoishi maisha hapa duniani hatujakuwa na furaha kwanza hata siku moja, tukaishi labda maisha ya kujiachia, kula bata kama watu wengine ambao wana pesa zao. Sisi tunaishi maisha ya kawaida sana. Yaani hapa duniani unaishi maisha ya ziki, alafu tena kule unakosa ufalme wa mbingu. Kwa nini usichague kitu kimoja? Hapa duniani unaishi maisha ni ya kawaida sana, unachokipata ndio unakula, unachokipa hivyo, lakini ukawa unasali kwa kumtumikia Mwenyezi Mungu wako, ili kama kesho mauti atakukuta uende ukaneemeke kule juu. Sio hapa duniani umeishi kwa shida na mbinguni unaenda kukosa ufalme. Nikamuelewa sasa, akasema point. Nimekuelewa. Nimekuelewa sana.
Kama ile mchekeshaji anasemaga mwangalie mwenzako alafu seme point.
Point.
So Romy Jons baada ya kusema wacha hasira, ya saa kwamba Romy Jons hasira gani sasa? Kwa saa kwamba Romy Jons nyie, kwa saa kwamba we ni noma ise, kwa saa kwamba kukumbushana sio dhambi Romy Jons. Kukumbushana sio dhambi.
Amekukumbusha.
Huyu mdangaji mtamu huyu naona amemuelewa Wema sana.
Okay.
Naona hapa amekuja kusema kwamba Romy Jons kukumbushana sio dhambi. Jina lake anajiita mdangaji mtamu. Watu wanamwambia hivi wewe. Unaonekana una hofu ya Mungu sasa.
Sema tu hao unakuta ni kweli ana hofu ya Mungu, la sasa anapataje followers?
Why?
Anapataje mashabiki haraka haraka ili baadaye akishapata followers hata amefika hata 100,000 au 150,000 anabadilisha akaunti, anaanza kujiita hata mtumishi wa Mungu mkubwa. Kwa hiyo wanafanyaga hivyo hizo njia. Usioga nikoga page hii, hoga naitwa hivi na hivi na hivi. Mbona sijui imeshakuwa hivi? Anasema shigauzwa, nimenunua mimi, kumbe ndo yeye yule yule.
Kwa hiyo yeye anatafuta followers, ulaji tu ni njia za kutafuta pesa, lakini sasa kwenye pesa unajikuta mtu anafanya vitu ambavyo sio vizuri.
Na dhambi nyingi za watu zipo katika kutafuta pesa eti.
Sana. Yaani pesa ndio imesababisha mambo mengi.
Tena sio hata dhambi nyingi, yani ndipo hapo ilipo kubwa.
Kwa sababu pesa ndo chanzo cha maovu, yani yote. Kwa sababu utakuta madada wanafanya biashara ya kujiuza ni kwa sababu anatafuta pesa. Hakuna mtu ambaye ni
Na unaweza kumkuta na dhamira nzuri tu, usomesha watoto, alisha familia, kuna watu nyuma yake wanamtegemea.
kabisa. Yani hivyo. Kabisa. Kwa unajua kwamba mimi unajua wale kwani mimi nikienda nikakaa siku nzima nini mpaka kesho yake asubuhi nitakuja na unajua zile stories za madada ukuta kwambia yani mimi nini asubuhi nikienda kudanga si nini nakuja tena laki 50,000 70,000 sasa kwa wiki. Sasa unajikuta kishapiga kwa 70,000 kwa siku kwa wiki na kama 300,000 na 490,000. Hela mbona hela nyingi sana kwa wiki ni mi fresh tu. Unakuta mdada anatumika kila siku unafanya vitu kama vile biashara kwa sababu apate pesa. Kwa hiyo pesa ndo chanzo cha maovu yaliyo mengi duniani. Clubs zote hizi ni kwa sababu ya ukiona mtu anaenda club ni kwa sababu ya pesa manini, yani makasino yote ni kwa sababu mtu anataka pesa. Kwa hiyo pesa ndo chanzo cha matatizo na matatizo yote makubwa makubwa duniani na madogo ya kati na yote, tuseme tu ni mgogoro mkubwa sana kiukweli.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba sio hasira, sio hasila, ni hasira kaka. Naona amekuja kubadilisha, labda mwanzo aliandika hasila.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba kukumbushana sio dhambi, wakati nimeshasoma. Kwa sababu kwamba Romy bwana, akili zako nazijuaga mwenyewe. Kwa sababu kwamba umekunywa nini wewe?
Ala the DJ.
Kwa sababu kwamba true apunguze hasira bila kusahau kwa afya bora. Huyu mwingine anasema kwamba Romy Jons hajapata sheni. Hajapata sheni. Maana yake nini? Au hajapata cheni, alikuwa anamaanisha labda kwamba Romy Jons hajapata cheni na yeye, basi usisahau zile dola umtumie ili hasira ziishe.
Sheni nitakuwa cheni.
Au akaendelea kwa kusema kwamba lakini kweli Wema Sepetu uko sawa, duniani sote tunapita tu. Dunia tunapita, kila kitu ni majaliwa, tumekuja kutamba, hatutabaki milele.
Ni watu wa muda. Sasa ndugu yangu. Hatari sana ndugu yangu, wewe kwenye kuimba ungekaa unakaa kimya kwanza. Unaniuliza wimbo ni imbwaje alafu nakuimbia.
Dunia tunapita. Kwa sababu kwamba Mungu atusaidie. Kwa sababu kwamba una nini wewe lakini, kwa sababu kwamba hapo hamna hasira, ni ukweli mtupu. Hapa duniani ni mapito tu, inatakiwa tuandae maisha baadaye. Kwa sababu kwamba maneno sahihi wala hujakosea wala hajakosea. Wengi wetu tunasahau tulipotoka na tunapoenda. Ijumaa karimu jamani. Kwa sababu kwamba inaonekana alikuwa anamkumbusha ex wake hata kama sio kwa hasira hiyo.
Okay.